Leo tarehe 13 mwezi wa 11 2023, wanafunzi wa kidato cha 4 wameanza mitihani yao. Mitihani ya kumaliza kidato cha 4. Mitihani hii itaendelea mpaka tarehe 30 2023. Mtendaji mkuu wa Baraza la Mtihani la Tanzania ametoa maelezo ya kina kuhusu shughuli hii. Kwa hiyo leo mimi ningependa tu kuwatakia wanafunzi wote wanaofanya mitihani hii, wale wanafunzi wa kawaida na wale ambao wanafanya kwa kuomba fursa maalum, nawatakia kila laheri na baraka katika shughuli zao za mitihani. Ni kipindi ambacho wakati mwingine kinaonekana kina changamoto, lakini ni kipindi ambacho kina fursa. Tunaomba wanafunzi wawe na utulivu na tunaomba wazazi na walimu wawasaidie kupata utulivu huu katika kipindi hiki ambacho kwa kweli nguvu zao kubwa zaidi zinajielekeza katika masuala ya mitihani. Na kama kawaida nitarudia tena kuwataka wanafunzi kwa vyovyote vile jitahidi kutumia karatasi ya majibu kujibu maswali ambao umeulizwa. Usiandike vitu vingine halafu baadaye ukashangaa matokeo yako yamefutwa. Tusingependa mwanafunzi hata mmoja matokeo yake yafutwe kwa sababu ya kuandika mambo yasiyofaa kwenye karatasi za kujibu mitihani. Hata kama unaona hufanyi vizuri, basi jitahidi hicho kidogo ambacho umekifanya umalize, halafu pengine utakuwa na fursa nyingine mbele ya safari. Na mara zote sasa hivi wakati wa mitihani, napenda tena kurudia kwamba swala la mitihani ni swala nyeti, swala lenye uangalifu mkubwa, na tungependa tuhakikishe kwamba tunafanya kwa weledi mkubwa. Nafurahi sana baraza letu la mitihani Tanzania limesimamia vizuri sana kazi ya mitihani. Kwa kweli uwizi mdogo ulikuwa unaonekana unaanza kunyanyuka, tunaona kama tumeudhibiti vizuri. Lakini siku zote nitasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo hata tukipata tatizo moja kwetu sisi tunachukulia kama ni tatizo kubwa sana. Tungependa wasimamizi wote wa mitihani, walimu wote na maafisa wote wa serikali na watu wa ulinzi na usalama na kamati zote za mitihani tuwe macho sana sasa hivi kuhakikisha kwamba mitihani hii inafanywa kwa taratibu zilizowekwa na kwamba mwanafunzi ataona tu ule mtihani akiingia katika chumba cha mitihani. Kukitokea tatizo lolote la mtihani kuvuja, kwa vyovyote vile lazima wako wahusika ambao ni maofisa wa serikali. Na sipendi sana kutumia kauli hii, lakini ukweli ni kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa nini muhimu sana kuhakikisha kwamba watu wanafanya mtihani kwa taratibu zinazotakiwa? Kwa sababu tukipata wanafunzi ambao wanafanya mtihani kwa udanganyifu, wanakuwa hawatendei haki wale ambao wanajitahidi wenyewe kufanya mtihani. Matokeo yako unaweza ukajikuta una maksi ambazo si za kwako, alafu unashindanishwa na mtu ambaye ametumia jitihada zake. Si haki. Lakini pili, tukianza kuruhusu udanganyifu kwenye mitihani kwa wanafunzi wetu, tunaanza kujenga tabia ya rushwa mapema sana. Tunaonyesha wanafunzi wetu kwamba kuiba ni jambo la kawaida. Sasa mbele ya safari, nchi yetu hatuwezi kulalamika kama tukiona ripoti sijui za CAG na kadhalika, tukawa tunashangaa kama haziendi vizuri. Kazi ya malezi na makuzi ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na uadilifu wakati wa kufanya mitihani. Na mwisho kabisa ni swala la weledi. Hii mitihani ni chujio, linatusaidia kujua nani kwa kweli kajijengea uwezo mkubwa, anaweza akaenda kusema kwa mfano kusomea udaktari, kwenda kusomea uhandisi, kwenda kusomea fani nyingine mbalimbali. Endapo mtu atapita kwa sababu ya udanganyifu mpaka akaja akapata kazi kubwa kama daktari kwa mfano, huyo mtu uwezo wake utakuwa si mkubwa kihivyo, matokeo yake, madhara yake atakuwa makubwa sana kwa mtu yote atakayepata huduma na mtu huyo. Kwa hiyo ni swala la weledi. Tukitaka kujenga nchi yetu kwa weledi mkubwa na kuwa na rasilimali watu ambayo ina weledi itakayosogeza nchi yetu mbele, lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimu mtihani inayokwenda. Kwa vyote vile, najua jitihada kubwa zinafanyika na wote wanaohusika kusimamia mitihani, na watia moyo muendelee kufanya kazi kwa bidii, tumalize salama, Mwenyezi Mungu atusaidie. Na narudia tena kuwatakia vijana wetu kila laheri na baraka tele katika shughuli ya mitihani.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.